Karibu mtazamaji wa AlfatahTV Online popote pale ambapo unapotutazama na karibu katika sehemu ya ziara hii ya Mheshimiwa Waziri wa Muungano Mheshimiwa Selemani Jafo ambaye ameweza kufanya ziara visiwani Zanzibar. Lengo la ziara yake mtazamaji ni kuja kuiangalia miradi ambayo inafanywa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya TASAF. Mimi ni Rashid Salim Mohamed, karibu tafadhali.
Nimefarijika na ziara yangu hii ya leo, na kikubwa zaidi ni waombe watumishi wa serikali ambao wamepewa dhamana kusimamia hii miradi hii waendelee kusimamia miradi hii kwa uzuri zaidi. Lakini wananchi kwa ujumla tuone thamani ya muungano wetu. Muungano wetu huu ndio unatupa mafanikio makubwa sana. Acha mambo ya mahusiano mengine, lakini swala zima la utekelezaji wa miradi hii ambayo inagusa katika masuala mazima ya maendeleo. Binafsi nimefarijika sana ziara hii na nitaendelea kufanya ukaguzi wa miradi hii na hata katika visiwa vya Zanzibar, vya Pemba kule, ambao si muda mrefu nitakuwa na ziara maalum kwenda upande wa Pemba kwenda kukagua miradi mbalimbali, na hususan tunafahamu katika upande wa masoko huku tumejenga soko moja, lakini kule upande wa kule tumejenga masoko mawili ambayo nitaenda kuyakagua sambamba na miradi mingine katika sekta ya elimu na sekta ya afya. Kwa upande wa ujenzi wa miundombinu, kituo cha afya Kianga nimeridhika, kazi imefanyika vizuri sana. Isipokuwa kuna swala zima la kiusimamizi wa kawaida, mfano unaona vile vifaa vidogo vya kupimia watoto. Nimepata taarifa kwamba pale kuna kifaa kile ambayo weight balance ile imeshindwa kuletwa inayotakiwa, ambayo yenyewe ina makosa, lakini inayotakiwa zaidi ya miezi 3. Huu ni uzembe katika baadhi ya watendaji. Lakini kuna jengo moja pale ambalo limejengwa tokea mwaka 2013, nilipewa taarifa pale muda mrefu sana, lakini halijakamilika. Hilo liko tofauti na hii miradi ya TASAF. Na ndio maana nimetoa maelekezo jengo lile mwanzo lilijengwa na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, sasa nimetoa maelekezo kwamba zitafutwe fedha za TASAF ziweze kukamilisha jengo lile.
Mtazamaji, pamoja na Mheshimiwa Waziri kuweza kupitia miradi mbalimbali ya TASAF. Nyuma yangu mtazamaji ni soko la Kinyesini ambalo soko hili limejengwa chini ya TASAF. Tupate nafasi ya kumsikiliza mkurugenzi na msimamizi wa miradi hii kwa hapa Zanzibar.
Bilioni 12, lakini baada ya kufanya vizuri serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuridhika na wahisani mbalimbali kuridhika, tumeongezewa fedha ya TASAF kutoka bilioni 12 mpaka bilioni 21.2. Kwa hivyo kwa mwaka ujao, kwa mwaka huu ambao nafikiria kuanzia Jumatatu tunaanza mchakato rasmi wa TASAF 32, tutaanza ule mchakato na fedha ambazo tumezipata ndani ya kipindi hichi ni bilioni 21.2. Pemba kutoka na bilioni 9 na something, na Unguja kutoka na bilioni 11.9. TASAF ni miradi ya kijamii ambayo huwa ina deal with society sana. Kwa hivyo ina deal na mambo ya afya, elimu na maji. Mara nyingi ina deal katika miradi hiyo. Kwa hivyo kwa vile tumepata fedha nyingi na za kutosheleza, tuna mpango wa kujenga kila panapo upungufu. Upungufu mkubwa wa kijamii katika nchi yetu Zanzibar ni kuna upungufu wa madarasa, kuna upungufu wa maholi ya kufanya mitihani, kuna upungufu wa ofisi za walimu, kuna upungufu wa vituo vya afya, lakini pia kuna upungufu na huduma hizi za miundombinu ya maji. Kwa hivyo TASAF tutajikita zaidi katika miradi hiyo, na tutakwenda katika vijiji ambavyo vina shida sana, ambavyo tayari baadhi ya vijiji tumeshapewa maelekezo kwamba tutaanza navyo. Na kwa mradi huu wa TASAF Zanzibar tulikuwa tunatekeleza mradi kwa asilimia 70, tulikuwa na kaya 216, lakini Zanzibar kuna kaya 398. Kwa hivyo kaya tutazichukua mwanzo ni zile kaya ambazo zilikuwa hazimo katika mpango, tutaanza nazo, baadaye tutakuja katika zile kaya ambazo zimo katika mpango.
Huu ni moja ya miradi ambayo mtazamaji tumeweza kuitembelea leo katika ziara hii ya Mheshimiwa Waziri wa Muungano Selemani Jafo. Na hili ni soko la samaki mtazamaji ambalo lipo katika maeneo haya ya Nungwi. Pamoja na kuridhishwa kwa waziri juu ya miradi hii, lakini pia mtazamaji kama uliweza kumsikia, palipohitajika marekebisho na mwongozo basi hakusita kuweza kutoa mwongozo na akisisitiza miradi hii ni faida ya muungano. Mtazamaji wa AlfatahTV Online. Nikikamilisha makala hii nikiwa niko Nungwi katika mkoa wa Kaskazini Unguja, Rashid Salim Mohamed wa AlfatahTV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu AlfatahTV Online. AlfatahTV Online, dira ya umma.